Kwa kweli kazi yetu leo hapa ni kuwapongeza, ndio ajenda muhimu. Na mimi nichukua nafasi hii kuungana na wenzangu kuanza kwa kuwapongeza kule kushiriki tu. Kuna wengine hata hawakuweza kushiriki, si ndivyo? Kuna vyuo havikufanya nini? Havishiriki. Sasa kule kushiriki tu sisi, hiyo ni pongezi, ni hatua muhimu. Kwa hiyo tunajipongeza wote, tujipige makofi hapo ya nguvu. Nilipata nafasi ya kwenda kwenye uzinduzi wa michezo ya wafanyakazi wa vyuo kule Tanga, nikakuta timu ilikuwa imeshindwa vibaya sana, lakini nilipoongea nao na kuwatia moyo walipata nguvu. Mechi zote za siku hiyo nilipoongea nao walishinda, tuwapigie makofi. Sasa nikagundua nilifanya kosa moja, nilikwenda katikati ya michezo na walishinda michezo yote iliyobaki, lakini pamoja na ushindi huo basi tulikuwa tumechelewa kuwapa hamasa. Nitamani ningewatia hamasa tangu mwanzo, vikombe vingekuwa vingi, lakini basi walau tulipata ushindi wa karata. Tupige makofi hata huo ushindi. Na sisi tukasema hivi, ushindi ni nini? Ni ushindi tu, ili mradi ule mchezo umesajiliwa, hauna tofauti na wa football, hauna tofauti na wa basket. Kwa hiyo tuliwapongeza, walituwakilisha vizuri, na tumejipanga kwamba mwakani lazima tushinde vikombe vingi upande wa walimu. Na pia sasa leo nimefarijika kwamba tuna kikombe kingine kwa upande wa wanafunzi. Tujipigie makofi mengi. Unajua kupata kikombe hiki sio mchezo, sio kitu kidogo, kwa sababu ushindani ni mwingi. Hiki ni kikombe
Cha volleyball
cha volleyball wasichana.
wanawake.
Sasa mimi nacheza volleyball na nimecheza volleyball miaka yote. Kwa hiyo nimefurahi sana kama mleta mchezo ambao naupenda. Tupige makofi. Mimi nafurahi na kufarijika kuona tumepata kikombe. Huko uwezekano kwamba kuna vyuo vimerudi bila kikombe, si ndio jamani? Kwani mlikuwa nagawiwa? Si mlikuwa mnavishindania? Kwa hiyo huko uwezekano kuna vyuo vikupata vikombe. Kwa hii kupata kikombe kama hiki na medali, tumepata nini? Medali za nini? Dhahabu hii. Riadha. Hebu nione marafiki waliotuwakilisha waliokimbia mita 100. Hebu wasimame wale marafiki waliopatia ubingwa.
Ni mtu mmoja alishinda zote mbili.
Ni mtu mmoja alishinda zote mbili.
Ndio.
Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo huyu ndio Bolt, ni Bolt eh? Usain Bolt eh? Mimi ni kuwapongeza. Yule binti yangu wa volleyball, hebu naye asimame, bingwa wa ulikuwa na seti nadhani eh?
Seta ni yule mwingine, huyu yeye
Hebu simama wa kuseti na kuspike. Tuwapigie makofi hao mabinti. Sasa mimi ninavyojua volleyball, hawa watakuwa na sifa moja ya kuruka sana, kwa sababu ule wavu si uko mwisho. Kwa ni wepesi, kwa sababu lazima uwe mrefu. Kama huko mrefu basi ukiwa mfupi lazima uwe mwepesi, fanya nini? Kuruka. Lakini ile wanasema kucondense, bado wana condense mambo haya, lakini ni mchezo mzuri. Hongereni sana mabinti zangu kwa kutuwakilisha vizuri. Makocha tunawapongeza kwa kuwafundisha vijana wetu. Mmetuheshimisha na sisi tumepata faraja. Huenda tusingekuwa na kikombe, hata mkuu wa chuo angedelegate tu kwamba sasa hamna hata kikombe, basi mtu mmoja tu akawapongeze na kuwatia moyo. Lakini tunapopata vikombe hivi tunafarijika sana, jina letu linatangazwa. Kuna msemo tunasema umoja ni nini? Ni nguvu, si ndivyo? Lakini tunauboresha, tunasema umoja ni ushindi. Alafu sasa ushindi ni heshima. Ushindi ni nini? Ni heshima. Hata bwana aliposhinda zile riadha, naamini walimwangalia sana wakamwadimaya. Kwa unaposhinda unaheshimika. Kila unakopita mtu anakuadimaya.
Kwa niwatie moyo kwamba tunaposhinda tunaheshimika. Jina letu, jina la chuo linapanda juu. Kwa sababu michezo ni reflection ya intelligence. Sawa jamani, eh? Wana michezo wote wanaofanya vizuri katika michezo, akili yao inakuwa bora sana. Tulipokuwa naongea na walimu na wafanyakazi walipokuwa na michezo, niwaambia kwamba michezo ina faida nyingi. Lakini kwa vijana kama ninyi, michezo inaimarisha sana akili. Inaongeza ustahimilivu. Ule uvumilivu unapofanya mazoezi unakwenda hata katika nafsi. Unakuwa na ustahimilivu na uvumilivu katika mambo yote, unakuwa na uwezekano wa kuwa intelligent, wa kuweza hata masomo, wa kuweza hata maisha ya kawaida. Kwa mimi niseme pamoja na kwamba michezo imejulikana sana kama ina faida kubwa, lakini michezo inaongeza haiba ya mtu, inaongeza utu wa mtu, inaimarisha ile personality na ule utu wako unaimarika sana. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kushiriki katika michezo. Mwakani wale watakao kuwa pamoja nasi mwakani tunataka vikombe vingi. Nimeambiwa tulikuwa tunashinda basi football. Mwakani tunataka kikombe chetu kifanye nini? Kirudi. Kile cha nini? Cha football. Mazoezi yaanze tangu sasa. Tukifanya mazoezi kwa bidii tutashinda. Kwa hiyo tuahidiane hapa kabisa. Na mimi nimeshashika sura zenu. Kwa hiyo mwakani tupate nini? Kikombe cha football. Mnaweza kukaa. Wale wa basket wako wapi? Watu warefu, si ndivyo? Watu wenye nguvu. Jamani, mwakani tunataka nini? Kikombe. Hebu fanya iwezekane, hata kama hutakuwepo, wahimize marafiki zako mnaocheza. Ushindi ni heshima. Tunataka chuo chetu kiheshimike, kiwe bora sana katika michezo. Kwa hiyo ninawahimiza mwakani tunataka kikombe cha basket. Ameniambia Dean of Student kwamba tulikuwa tunashinda football kwa muda mrefu, tumeshinda basketball, tumeshinda nini tena? Netball. Kaeni, hebu watu wa netball simameni. Na volleyball. Yaani michezo hii kwa nini tumeshindwa mwaka huu? Sasa Dean of Student, nitapenda kunieleze sababu za kushindwa mwaka huu. Nitataka hiyo taarifa ije mezani kwangu. Sababu ambazo ziko chini ya uwezo wako na wa makocha nitawawajibisha. Lakini zile ambazo ziko nje yenu basi nitamwajibisha PFA. Sawa? Ambazo ni za mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo hawezi kujiwajibisha mwenyewe. Kwa hiyo za mkuu wa chuo nitazishusha kwa nani? PFA. Kama viwanja ni vibovu nitamwajibisha kwa nini viwanja ni vibovu. Kama posho haitoshi, kwa nini posho haitoshi? Sawa. Kama ratiba ya masomo imekaa vibaya, kwa nini DVCR? Kwa hiyo kila mmoja atawajibika na atafanya sehemu yake marekebisho husika. Mwakani tunataka vikombe vyetu virudi wapi? Nyumbani. Sawa jamani? Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Usiseme kwamba haiwezekani. Inaweza ikawa vigumu, lakini hakuna linalofanya nini? Shindikana. Tunataka mwakani vikombe vyote hivyo vitaje virudi. Riadha, hata tukishinda vyote, kwani kuna katazo? Na sisi tutawekeza kwenye michezo hapo hapo. Tunataka chuo chetu tujitangaze kupitia nini? Michezo. Kwa hiyo nimeliweka hilo uzuri ili kwamba mwakani nitadai vikombe hapa na tutafanya linalowezekana la uwezeshaji tupate vikombe. Kwa hiyo makocha mlioko hapa tunaomba sana, wahimizeni vijana wetu mbinu nzuri, mwatie moyo. Wale ambao hawafanyi vizuri unamtia moyo, anaweza kufanya vizuri. Tunawapa maelekezo yanayostahili, tunawahimiza kuhudhuria mazoezi ili kusudi tufanye vizuri katika michezo, na makocha nao watatupa mbinu Ili tushinde zaidi, nadhani dini utawaona ili waweze kutupa mbinu za kushinda zaidi. Lengo letu ni kushinda. Walezi mlioko hapa, madini, tuwatie moyo vijana wetu kushiriki katika michezo. Chuo chetu huenda kuna vipaji vingi. Kwa hiyo mnapo interact na wanafunzi madarasani, wahimizeni kuhudhuria kwenye michezo. Vijana wetu wakihudhuria kwenye michezo watakuwa na uwezo mkubwa wa kufaulu kwenye masomo, watakuwa na uwezo mzuri wa kuajirika. Mwanamichezo anakuwa ni mtu imara, anakuwa mtu mwenye mvuto. Akienda kwenye interview anakuwa na confidence ya kutosha kwa sababu hana stress. Unapofanya michezo unakuwa mtu bora. Kwa hiyo tuhimize madini mlioko hapa, muhimize vijana wetu waipende michezo, washiriki michezo. Michezo ni kitu muhimu, lakini tusisahau pia wajibu wetu uliotuleta hapa. Weka ratiba vizuri, tuwe na bidii katika masomo pia. Haitakuwa kitu kizuri kusikia mwanamichezo amekuwa discontinued, kusikia mwanamichezo amekamatwa kwa wizi wa mitihani. Tunataka muwe na bidii katika masomo. Weka ratiba yako vizuri, muda wa kusoma na muda wa nini? Wa michezo. Ukiweka muda wako vizuri, utashangaa kwamba unafaulu kwenye masomo na unafaulu katika michezo. Jambo jingine nizungumzie juu ya amani yetu na umoja wetu. Nashukuru kwamba rais wa wanafunzi yuko hapa. Tulipokutana katika kikao changu pamoja na viongozi wa serikali ya wanafunzi, nilizungumzia habari ya amani na umoja wetu. Chuo chetu kinajulikana kama Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Tunaenzi falsafa ya Mwalimu ambaye alihimiza sana juu ya amani na mshikamano. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote linalokwenda pengine tofauti na matarajio yetu, rais wa wanafunzi yuko hapa, tumshirikishe. Lakini nimemuhimiza sana jambo lolote afike ofisini kwangu. Kama kuna jambo lolote la kushauriana namna ya kuboresha maisha ya wanafunzi, tushirikishane. Chuo cha Mwalimu Nyerere hakitakuwa na sifa nzuri kikiwa na migogoro au migomo. Kwa hiyo ninasisitiza amani na umoja ili tuishi maisha ya Mwalimu. Sisi ni role model wa maisha ya Mwalimu. Alipenda umoja, alipenda urafiki, alipenda upendo. Kwa hiyo na sisi tupendane, tushirikishane katika changamoto mbalimbali. Kwa nini naliweka? Kwa sababu lazima tuwe na chuo chenye umoja na amani na mshikamano. Sasa kwa vile leo ilikuwa ni kupokea vikombe, niruhusu sasa dini nimalize hotuba yangu kwa kuwashukuru wote na kwa kuahidi kwamba tutaongeza bajeti yetu katika michezo. Tutaongeza bajeti yetu katika miundombinu, viwanja, lakini tutaongeza bajeti yetu katika uwezeshaji. Sisi kama viongozi tuko committed kuhakikisha kwamba michezo inasonga mbele, vijana wetu wanakaa kwa ustawi na michezo inaimarika. Kwa hiyo hiyo ndio naweza kutoa kama ahadi kama kiongozi wa chuo kwamba ofisi yangu iko tayari kwa maboresho na kwa uimarishaji wa michezo yetu.
Kwa majina anaitwa Simon Joseph Bwire, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, nasoma economics au uchumi mwaka wa tatu. Mimi ni mmoja wa washiriki ambao tulienda kushiriki mashindano ya Shimivuta kule mkoani Moshi. Nilishiriki mchezo wa riadha, namshukuru Mungu. Yes, mkoani Kilimanjaro. Namshukuru Mungu niweza kufanya vizuri na kuweza kuibuka mshindi wa kwanza kwenye mita 100 pamoja na mshindi wa kwanza kwenye mita 200. Kipekee kabisa napenda kushukuru chuo kwa hicho walichokifanya, kutupa motisha sisi kama wachezaji kuendelea kufanya vizuri katika michezo mingine, especially mchezo wa riadha. Napenda kupongeza chuo. Pia nipenda kuomba chuo kiweze kuongeza hamasa especially kwa kuboresha viwanja vyetu vya michezo ili watu waweze kuvutiwa na waweze kushiriki na hatimaye tuweze kupeperusha vizuri bendera ya chuo chetu. Siri kubwa ni nidhamu. Nidhamu katika michezo kwa kutunza mwili, Mlo mzuri, pia kikubwa ni mazoezi. Mazoezi haiwezi akamtupa mchezaji. Ukifanya mazoezi mazuri vizuri, basi matokeo yataonekana. Kwa kuwa mimi ni mwaka wa tatu na sitakuwepo, ningependa kuwaasa hawa wanaobaki, kwa sababu bado tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mazoezi yaendelee kufanyika kwa wachezaji, yani every day, every hour tufanye mazoezi ili tuweze kupeperusha vizuri bendera ya chuo chetu.
Naitwa Mariamu Omari Balela, nasoma chuo cha Mwalimu Nyerere level ya diploma mwaka wa kwanza. Nimefurahi kuwa mchezaji bora katika mashindano yaliyofanyika 2024 yaliyofanyika mkoa wa Kilimanjaro. Nimefurahi pia kuwa mchezaji bora MVP wa volleyball. Naahidi tutajitahidi kufanya mazoezi, kutunza mwili na kujituma pia, nidhamu, ili tuweze kuleta makombe mengine, sio haya ili moja tuliloleta mwaka huu. Mwakani tutajitahidi tutaleta mengine zaidi, volleyball, basket, hivyo. Kwangu imekuwa kama ni surprise. Nilikuwa nisitegemei kama ningepata hiki nilichokipata leo. Kwa hiyo namshukuru mkuu wa chuo kwa kile alichonifanyia na nampongeza pia. Aendelee juhudi ziwe hii ya kila siku, atupongeze, tuendelee na sisi wana michezo tuendelee kujituma kwa kufanya mazoezi ili na sisi tuweze kumfurahisha zaidi mwakani kwa kuleta makombe mengine zaidi. Nilikuwa nahamasisha kwa wale wasichana ambao tupo chuo. Najua chuo kuna mambo mengi, ratiba zinabana, ila ukipata muda wote viwanja vipo, una manage tu time yako wewe mwenyewe. Ukipata muda unaenda kufanya mazoezi. Kama hivi tumeibuka, mimi nimeibuka mchezaji bora. Ni juhudi tu na ambazo najitegemea mimi mwenyewe, napanga ratiba zangu vizuri, muda darasani nahudhuria na muda mazoezi pia nahudhuria. Nawahusisha na wasichana wenzangu waliopo vyuoni kwa sababu michezo furaha, afya na ajira.